Jina mimi naitwa Olais wa Molel. Mimi nilikuwa nimekimbia Iboma baada ya mke wangu kurudi, kwa sababu alikuwa ni mke ameniacha miaka 10. Mke wangu akaja akafariki, ambaye ni nyumba hii ya kwanza, na hii nyumba yake ilikuwa ni ya kwake, akakimbia na hajawahi kukaa na mimi na kama familia. Alafu baada ya hapo tukaja akanibia vitu vyote, ma TV na nini, akavunja nyumba ya marehemu, akaiba vitu vyote. Nikampa baa na kila kitu na gesti, akaiba vitanda vyote na ma TV akaiba. Baada ya kuiba, sasa kilichotokea sasa hivi wapangaji wangu walikuwa wanapata maji, sasa hivi hawapati. Baada ya hapo akanipeleka dawati. Baada ya kunipeleka dawati, tukakuta jina ya mtoto sio Lais, anaitwa Justin Kanyagwa. Baada ya hapo nikakimbia nikaacha VX Masai, VX Masai. Nilikuwa na gari mbili tatu, na Grand Tanapa na Prado na VX. VX nikaiacha hapa ambayo ndio hii imevunjwa vioo. Nikaja nikawa natumia Prado, nikakimbilia kwa mke wangu mkubwa ambayo nikaenda kununua nyumba milioni 61 ambayo tukahamia kwa Rajabu. Ndio hapo sasa ndio nimeshangaa nimekuta VX imevunjwa vioo kwenye manyumba zote hamna kitu. Huyu mama ambayo ametoroka hapa ameiba hati zote za nyumba zote. Kuna nyumba ilikuwa nilipwe milioni 600, tukakosa ile hati, nishindwe kuuza ile nyumba. Ile mahati tukakuta kwenye nyumba yake ambayo ilikuwa kwenye dari ya nyumba yake ambayo haizikuwa kwenye nyumba yake, ameiba kwenye nyumba ya marehemu. Kwa hiyo sasa hivi naishi na mke wangu mkubwa. Si alikimbia baada ya hukumu imetoka mahakamani kwamba afungwe. Baada ya hiyo generator ambayo nimekutana naye ya mwisho ndiye anamalizia vitu vyote. Baada ya hapo sijamuona tena. Uvunjisho wa gari simuhusishi, ile nahisi kwamba amehisi, nahisi amehisi kwa sababu aliiba vitu vyote na bado sasa amekimbia kesi ya generator, na kama ingekuwa hajaiba generator asingekimbia kesi. Nachokitaka ni upelelezi kwamba gari yangu ilivunjwa na nani, na polisi itaendelea na upelelezi.
Na polisi ulienda?
Polisi ishaenda. Wamesema watu waangalie, alafu baada ya hapo ndo waje. Wakati na mwanasheria wangu naye hapa ambayo anashuhudia tukio hili. Wizi, hakuna mwizi kwenye boma yangu zaidi ya huyo mwanamke ambayo amezaa na wanaume wanne. Ni Mkuria. Wakati nilikuwa kondakta alishazaa mtoto anaitwa Baraka. Nikaja kukutana naye akazaa na mtoto Naemi. Alikuwa maskini mimi kipindi hiyo. Nilipopata mali akaenda kuzaa na watu wengine. Baada ya kuzaa na watu wengine akasikia nimepata mali akarudi. Sijamkaribisha. Alikuja akasema poleni kwa ajili ya msiba. Baada ya msiba ilivyoisha akakataa kuondoka. Msiba wa mke wangu Mchaga. Ambaye ndio nyumba yake hiyo hapo.
Kwa hiyo ulikuwa wewe una jumla ya wanawake wangapi?
Jumla ya wanawake nilikuwa na wanane. Wanne. Redio 1,500,000 hii hapa. Sony. Haya, na hizi vitasa vimechukuliwa vyote. Na ile nani ya pale Sterling imechukuliwa, ile ya slide nani. Imechukuliwa zile ma control box na majeki. Na hapa imevunjwa ile control box hapa nani. Imechukuliwa. Unaona? Haya. Huku majeki yameshachukuliwa yote. Ni usiku tu kwa sababu hii boma si tulikuwa hakuna mtu anaishi tena. Maana huyu mwanamke baada ya kuondoka akawa na tabia ya kurudi usiku na watu ambao siwajui, lakini tunachojifunza kwa wanaume, kila mtu awe mke mmoja tu.
Mbona una wanne?
Ilikuwa sijui tabia. So nimejifunza, nimeogopa. Nimeogopa kwa sababu ukiwa na wake wawili kila mmoja anataka kuchukua mali yake kwa wizi, Kwa namna, na kama una mali mwanamke hakutaki. Madhara kuwa na wake wengi ni ndio hivi sasa kwamba mume wangu atakuwa anampenda yule atapelekea mali, lakini si kweli, kwa sababu sukotoko umejibalance. Tuna wake wengi, lakini baadaye nimegundua mimi ni madhara. Sasa angalia, mimi na mali kubwa na mashamba na ng'ombe na maranchi, lakini sasa angalia sasa, huyu ametoroka nilikuwa maskini, nilikuwa conductor. Sasa angalia amerudi nilikuwa na mali. So unaona sasa amekuja kufanya madhara baada ya kusema mwenzake amekufa, akijua atajua kumiliki mali ya marehemu.
Naitwa Exaudi Sabaya, mwanasheria, na mimi huyu mzee ni rafiki yangu na ni mwanafamilia pia. Kuna matukio baadhi ambayo mimi mwenyewe binafsi nimeshuhudia. Kwa mfano, aliniita kwenye tukio la wizi wa jenereta. Ofisi yetu ndio amsaidia kama mambo yake ya kisheria. Tulifika kwenye tukio la wizi wa jenereta, nilichomshauri cha kwanza, kabla hajachukua hatua yoyote asije akachukua sheria mkononi, awaite polisi. Kwa akaitwa polisi wa kituo cha Azimio Sakina, mtuhumiwa akaja akakamatwa na akakiri kule polisi na mahakamani pia kwamba amehusika na tukio la jenereta. Lakini sasa kwa sababu alikuwa ni kesi ambayo ina dhamana, akiwa siku ya hukumu hajatokea mahakamani kwa ajili ya kusikiliza hukumu yake. Kwa hiyo kilichotokea mahakamani ni kwamba hukumu ilisomwa tarehe 21 mwezi wa 4 na kwamba ametiwa hatiani. Lakini sasa kwa sababu amekimbia, maana yake ameruka dhamana pamoja na kukimbia adhabu yenyewe ya hukumu. Sasa kinachotokea ni nini? Kisheria ikitokea kwamba kwa sheria ya makosa ya jinai ya mwaka 2002 ambayo inaitwa CPR, Criminal Procedure Act, pamoja pia na kanuni ya adhabu ambayo inaitwa Penal Code, ikitokea kwamba mtu amekimbia adhabu, maana yake ni nini? Mwaka wowote ambao atakuwa amepatikana au siku yoyote ambayo atakuwa amepatikana, anashikwa, anakamatwa, anapelekwa ili aende akatumikia adhabu yake. Kwa hiyo si kwamba amekimbia kwamba atakuwa amefanikiwa. Jibu ni hapana. Ndio, na kwa leo tumekuja kwenye tukio hili hapa la bado kuvunjiwa gari lake. Kama ilivyo kawaida yake, yeye mzee anapenda kuweka mambo yake kisheria, kwamba ikitokea kwamba kuna uharibifu uliotokea, basi atapenda wawepo watu watakaoshuhudia. Kama ilivyo ada, tuliwapigia polisi wa kituo cha Sakina, lakini wakasema kwamba wao watakuja, atachukua hatua za upelelezi. Ikitokea kwamba umefanya kosa lingine kisheria na bado uko nje, kwa sababu bado ulikuwa hujafungwa kwa maana kwamba hujaenda kutumikia adhabu yako, unakamatwa na ikidhibitika, polisi wakija kufanya upelelezi wakagundua kwamba bado yeye ndiye aliyehusika, basi anakamatwa tena anaenda kutumikia adhabu nyingine au anaenda kushtakiwa kwa kosa lingine la uharibifu wa mali. Kwa sababu baada ya adhabu ya mahakama, kilichofuata ni polisi kuendelea kufanya upelelezi kwamba yuko wapi. Kwa hiyo upelelezi unafanyika kwamba yuko wapi katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au nchi yote alipo, na atakapokuwa amekamatwa basi ataenda kutumikia adhabu yake. Mambo yanasaidia kisheria kwa sababu unapoweka mambo yako kisheria inasababisha mambo mengi sana. Cha kwanza inasababisha ulinzi wa mali yako kisheria, lakini pia inasaidia hata wewe utakapokuwa hauko duniani, ina maana kwamba bado mambo yako yatakuwa yanafahamika kisheria. Kwa mfano sheria ya mirathi, ni vizuri kama mtu una familia na una mali ambazo umechuma au hata kama hauna, uandike mambo yako vizuri kisheria mapema, ili baadaye ijulikane kwamba isije kaleta mgogoro kwa watu ambao ni wale ambao ni warithi au wengine ambao hawastahili kurithi. Lakini sio hivyo tu, hata na hivyo kama una familia, kwa mfano kama mzee wetu ambaye ana wake wawili au watatu wanne, ni vizuri aweke mambo yake kisheria ili ijulikane kwamba hiki ni cha nani na hiki ni cha nani. Japo kwa sasa bado mali yake ni za kwake zote.
Majina yangu ninaitwa Simon Meshilieki, ni balozi shina namba 15, hasa eneo hili. Shina namba 15 ni eneo hili ambalo limetokea swala hili la kuibiwa hii gari ya ndugu Lais. Na ndugu Lais namfahamu kama mwananchi wangu ndani ya shina langu, na asubuhi tu na mapema, nafikiri majira ya saa ngapi, si saa 3 au saa 4, kitu kama hicho, nimepigiwa simu nikaambiwa kwamba mmevamiwa ndani ya geti hili na kufanyika uharibifu hiyo ambao tayari umeshaelezwa kwamba gari imepasuliwa na ikaibiwa sijui redio na nini na nini, kitu kama hivyo. Mimi nafikiri swala hili ni swala la kushughulikia kwa sababu hakuna mtu anayependa wizi. Kwa maana kwamba kama ni wizi, vibaka labda wameingia huku wakavunja wakachukua hivyo vitu, sisi tunaahidi kwamba tutafuatilia ili kujua kwamba ni nani aliyehusika, kwa sababu unajua swala kama hili linapotokea la wizi Ni jukumu letu kama mabalozi kufuatilia, sababu tuna ushirikiano pia mabalozi. Nimepigiwa pia simu asubuhi na balozi mwenzangu baada ya yeye kupata mapema taarifa hii, Balozi Loitamani, ambapo sasa ndio tulipoelekea moja kwa moja ndio tukakuta tukio kama hili limetokea. Kwa hivyo tunaahidi kwamba tutaendelea kufuatilia swala hili kuweza kujua, je, ni swala hili limehusishwa na vibaka hawa wa kawaida tu wa mtaani, kwa sababu najua sehemu yoyote yenye mkusanyiko wa watu kuna waizi tu wapo. Labda kama imehusishwa na swala hilo la familia yake, kama unavyosikia kuna mgogoro ya kifamilia, hatuwezi kujua kwamba labda yule ambaye ana mgogoro naye ambaye ni mke wake ndiye amehusisha, labda kutuma watu kwa namna moja ama nyingine. Hatuwezi kujua sasa swala hili linatokana na nini, kwa sababu kuna wizi tu wa mtaani wa kawaida, labda ile ya kunyakuzi nyakuzi, lakini kuna sasa unasikia boma hili lina historia kwamba mume na mke wana mgogoro wao. Kwa maana hiyo hatuwezi kuhusisha moja kwa moja kwamba aidha ni waizi wa mtaani au ni waliotumwa kuhusiana na mgogoro uliopo kwenye familia hii.